Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Ukampeleka Nakuru.
Na akanitumia pesa nimkombolee room. Hata message iko hapo afisa.
Ngoja.
Sikudanganyi.
Haya, after kumtoa Nakuru ulimpeleka wapi?
Hapo sasa mimi nilimwacha kwa room.
Si umemtoa Nakuru tena? Ulimpeleka wapi?
Hizi ni shida gani?
Huyu kuna kitu anaficha.
Ongea kuna kitu anaficha hadi mimi nimeona hivyo.
Hakuna kitu yenye naficha.
Kuna kitu huyu hata anajua zaidi. Alikuwa amesema Nanyuki mkubwa.
Na nyuki.
Saa hii amesema
Amesema Nakuru.
Ndio na ngoja, unajua kuna mahali nilimtoa.
Sio hivyo.
Ananiambia nilimtoa akampeleka Nakuru.
Akampeleka Nakuru.
Wewe mwenyewe unajua mahali nilikushikia. Ni ukweli?
mkubwa na ulimshikaje?
Ni kweli.
Wacha nyamaza.
Yes sir.
Wewe unajua mahali nilikushikia.
Hapo ni kweli.
Eh? But kwa zile room ulimpeleka na unajua, juu sitaki wewe nyamaza.
Sasa waambie ulikuwa kazi.
Juu sitaki kupeana ripoti yote hapa.
Tulia.
Wewe unajua mahali nilikushikia. Kwenda kwa hizo room akahamishwa. Ni ukweli?
Lakini mimi nilimwacha, si kumhamisha. Mimi nilipewa pesa tu nikomboe room na nikaambiwa wewe muache hapo, si tutaku au atakuja. Na mimi ndivyo nilifanya.
Mkimpeleka huko mlimpeleka na nani? Mlimpeleka na nani?
Nilikuwa peke yangu, lakini kuangalia hiyo hali yake hakuwa sawa. Hakuwa sawa kabisa.
Nani alimtoa Nakuru mpaka Nanyuki?
Hapo saa ndipo sijui. Juu mimi niliambiwa tu kufika tu Nakuru hivi, mimi alinitumia pesa nikomboe room. Ni hivyo, akaniambia nimwache hapo. Atakuja. Na ni hivyo.
Wewe si mwenyewe umesema ulimpeleka Nanyuki.
Afisa.
Ni huyu kuna kitu anaficha.
Wewe si mwenyewe umeniambia.
Kuna kitu yenye naficha afisa.
Unajua?
Tuzime kamera
Hebu sikia.
Huyu naona akifinywa.
Unajua hii kitu na rekodi pale.
Akifinywa.
Na bado utaongea.
Na juu umeisema nikitoa pale ikuwe umerudia umesema mambo ya Nanyuki.
Afisa bana.
Unajua?
Afisa.
Ukifinywa utaongea.
Wewe unajua? Eh? Unajua wewe tunakaa hapa kama tunasumbuana, si ndio? Eh? Tunakaa hapa kama tunasumbuana, si ndio? Eh?
Afisa.
Si ndio? Nimekufinyia hapa, umeniambia utakuja kusema ukweli.
Ai, nitasema.
Eh? Eh? Unajua tunakaa hapa kama tunasumbuana. Eh?
Pole afisa.
Eh?
Pole.
Eh? Unaniambia pole nini? Utasema ukweli?
Nitasema.
Eh?
Kwa ngozi.
Unasema ukweli?
Nitasema.
Hebu tulia.
Eh?
Hebu sema sasa.
Hizi shida zako zenye unaniletea
Wewe.
Ya hiyo mdomo
hapa.
Sema.
yako eh.
Hebu nyamaza wewe.
Sasa
Huyu ana interfere na uchunguzi mkubwa.
Wewe hebu
unaniambia nini?
Ni nini
nyamaza.
Kwa nini ana interfere na
inakusumbua wewe?
Kwa hivyo unanipeleka hadi kazi za mashida.
ni kama hata anatishia huyu. Ni kama anatishia huyu.
Wewe.
Nilikuwa nimekuambia.
Huyu ni kama anatishia process za
Hebu sikiza. Hebu sikia.
Nilikuwa nimekuambia sasa hii kazi zako.
Hebu mimi nataka uniambie. Hebu niambie. Ni wewe ulimtoa Nakuru?
Ni mimi nilimtoa.
Ukampeleka wapi?
Nanyuki.
So lazima nikufinye ndio tu uanze kuongea vizuri wewe.
Hapana afisa.
Eh?
Usiniguze tena. Hapana.
So hii kazi ni kazi gani nyingine unafanyanga?
Mimi nakwambia tu nafanya kazi ya taxi.
Wewe so unapeangwa kazi za kidnapping, si ndio?
Si mimi afisa.
Eh?
Hizo kazi sifanyangi.
Ukifinywa tena utaongea ukweli.
Si ndio?
Si ati ni hivyo.
Huyu ni kama ni kidnapper pia.
Pia
Mimi si kidnapper.
Wewe hizo ndio kazi unafanyanga eh?
Mimi kazi yangu ni taxi.
Unajifinya kwa taxi, si ndio?
Wewe useme tunakupea kazi.
Huko ndio unajificha.
Hapa wewe angalia
unampeanga?
Eh?
shida zenye unaniletea wewe hapa na unaongea.
Finya huyo ongea ukweli pia.
Hebu tuambie.
We, ndio nauliza. Nakuuliza aje?
Unampeanga kazi gani?
So zile kazi unafanyanga zinakuanga za nini? Za kukidnap?
Anakubeba wapi?
Ai, hapana afisa.
Eh?
Hapana.
Ananibebanga.
Eh?
Anakubebanga akikupeleka wapi?
Ukienda shughuli.
We kijana.
Shughuli gani?
Wajua usifanye nikasirike.
Ha?
Usikasirike afisa.
Unasikia?
Unakubeba ukienda shughuli gani za ulevi?
Sawa.
Hapana.
Shughuli gani zingine?
Hebu niambie.
Mimi uchapa.
Nataka unielezee kenye kiliendelea.
Shughuli gani?
Venye ulimpeleka na kila kitu.
Shughuli gani zingine?
Nataka kujua.
Kuhaso tu afande,
Kuwazo wapi?
Pia hapo bado tu alinipatia pesa nikomboe tena room.
kuhaso afande. Unaninyonga. Unaninyonga.
Ulimtoa mpaka wapi?
Akaniambia tena ni Nanyuki.
Ulimpeleka wapi? So unajua mahali ulimpeleka.
Anajua.
Si ndio?
Najua ni wapi nilimpeleka.
Ulimpeleka Nanyuki wakiwa na nani?
Alikuwa peke yake. Lakini kuangalia hadi tu hivi hali yake bado tu haikuwa sawa. Haikuwa sawa kabisa. Juu hadi choo aliyejiendea kwa gari.
Huyu hata kuamini stori zake mkubwa, labda tusanitize simu yake mkubwa. Juu alikuwa
Ngoja
Simu yangu iko hapa ndio hii.
ashakataa. Mkubwa, nisaidie tu simu tafadhali.
kidogo. Simu niko nayo na kuna kitu nitakupea. Nataka unielezee. Unajua ukichukua simu, I want to hear from him. Nataka kujua nini na nini anaficha. Simu unaweza chukua ikose kila kitu yenye nataka kujua.
Lakini mkubwa, nikuulize kitu.
Na nataka kujua.
Nikuulize kitu. Mbona anadanganya?
Unajua ikisanitiziwa.
Shida ni anadanganya.
Hapana,
Sasa
Alikuwa ashasema hivi, mimi nimesikia hivi.
sijadanganya. Sijadanganya.
hiyo haina shida.
Isipokuwa ni venye ufinya.
Hapana.
Kudanganya kwake haina shida.
Wajua simu si lazima ifinywe.
Asiposema kuna kitu nataka kwanza kujua.
Mimi naona simu inafaa isanitize.
Sasa
Mimi naona simu ndio itaongea.
Wajua yeye ndiye simu inasanitiziwa, sikatai.
Huyu anaficha mambo mingi.
Hapo ni ukweli.
simu yake ndio
Haya.
Mimi naomba ukinipea simu kama ni ukweli mkubwa pia ati hakuna kitu upelelezi unajua.
Nitawafungulia simu yangu. Nitawafungulia. Nitawafungulia.
Nasema hivi, nisikize kwanza. Na mimi
Sasa hizi ni shida gani wewe?
Unasikia venye hata anamwambia ati achana simu.
haya, hebu nyamaza. Wacha nifanye kazi yangu.
mang'aa.
Tulia. Simu niko nayo hapa. Simu nitakupea.
Asante.
Kalevi wewe.
Ni sawa?
Asante.
Ngoja kwanza nifanye kazi yangu kidogo tu.
Sawa.
Simu nitakupea.
So hata ukidanganya ujue simu inaongea ukweli.
Simu nitakupea.
Haina shida, nitawafungulia ndio simu
Haya.
Danganya tu.
yangu hapa.
Na kitu moja nilikuwa nataka kuuliza.
Nimeshanyang'anywa simu ndio hii.
Unajua simu haiwezi tuambia hali ya huyu mama venye yako. Unaona? Na kuna kitu nataka kujua.
Na simu haiwezi danganya.
So kuna kitu nataka uniambie.
Huyu msichana afande akona huyu unataka kufinywa.
Kuna kitu nataka uniambie kijana.
Wewe ende ukae huko kwa na upige magoti na uinue mikono juu.
Huyu mama umekuwa ukimbeba. Ni ukweli?
Ukae
Hiyo ilikuwa siku ya kwanza.
Hujambeba siku moja. Si ni wewe unapewa kazi ya kumtoa eneo ingine kumpeleka ingine.
Hiyo ni alinipea tu hiyo siku moja tu peke yake na ni hivyo.
inue mikono juu na nisikie ukiongea.
Na hata pia mi
Ufunue hiyo mdomo yako hapo.
Angalia huko kwa ukuta wewe.
Unaangalia nani? Kuna nyanya yako hapa.
Na usijaribu kuangalisha hizo matako zako na huku.
Inua mikono juu.
Inamisha hiyo kichwa.
Inua mikono juu. Kichwa.
We, kuuliza hivi. Nataka uniambie. Huyo mama umekuwa ukimbeba.
Hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza afisa.
Na mimi ndio hiyo siku kutoka hiyo siku ya kwanza umembeba. Kulingana na wewe umepewa customer. Huyo mama alikuwa kwa hali gani?
Huyo mama
Acha porojo wewe.
hizi shida gani unaniletea? Sasa inafaa kuwa kazi, angalia sasa penye umenileta.
Angalia.
Wewe msichana, unajua mimi nikisema nikukufinya wewe, Nitakufinya vibaya sana.
Inua mikono juu.
Unasikia? Usiongee nikiongea.
Na hiyo mdomo jaribu kufunua hiyo mdomo tena.
Unasikia? Huyo mama amekuwa kwa hali gani?
Huyo mama mi kulingana na mimi, huyo mama hayuko kwa hali nzuri.
Na wewe ukiniambia wewe unafanya kazi ya taxi. Na umebeba mtu, umepewa mtu mbebe, si mzigo umepewa. Huyo mtu ukimwangalia hali yake unaniambia yuko kwa hali mzuri.
Ni kweli.
Wewe mwenyewe unaniambia mpaka ameenda choo kwa gari yako.
Hapo ni ukweli.
Wewe mwenyewe ukiwa na akili timamu na ukiwa mtu genuine, uone pale kuna shida? Na si hospitali umeambiwa upeleke huyo mtu.
Niliona iko shida, lakini tu ni venye aliniambia atakuja. Kwa hiyo room yenye alinitumia pesa nikomboe, akaniambia nikadhania tu atakuja tu kumshughulikia.
Wewe ulimuuliza swali kama huyo mama, ulimwambia hiyo maneno yote, huyo mama hali yake yenye yako?
Unajua? Huyo mama hata alikuwa confused.
Ako confused, sikatai.
Hata
Lakini hawa mwenye kukutuma umpeleke huko, ulimpigia simu ukamwambia hali ya huyo mama na venye yako hiyo hali yake hayuko hali mzuri. Uliwaambia?
hapo sikumpigia.
Kwa nini?
Lakini si anajua tu venye ni kama tu
Si ati unajua wewe ni binadamu, si ndio?
ameshanipea kazi.
You are human being.
Mimi nafaa hapo ni ukweli.
Ni ukweli? Ule mama ni rika ya mama yako.
Hapo ni ukweli.
Wewe unambeba na unaangalia hali yake yenye yako. But wewe mwenyewe kama wewe ni mtu genuine na wewe ni mtu wa tax venye unasema, kama hakuna biashara zingine unafanyanga, unapewa mtu kama ule, unambeba from one place to another kwa ile hali yake,
Lakini sio hivyo afisa, unajua?
na wewe mwenyewe auangalii hali yake ya afya, alafu hapo kuja kuniambia wewe hujui kenye mnafanya.
Sio hivyo. Ni kama tu mimi nilikuwa dhania tu ni kama venye nimempeleka huko, maybe wampeleke hosi huko, si unajua venye mtu anatumagwa hiyo hosi ingine hivyo.
Wewe sema tu unajua venye kulikuwa kuna
Sasa mimi nilikuwa najua nini, hizi ni shida gani wewe unaniletea?
Wewe nakwambia wewe, unaona ukiongea tena wewe? Unaona ukiongea tena?
Wewe si shida. Ni wewe umejiletea shida.
Hizi ni shida gani?
Wewe jaribu kuongea tena uone.
Ni wewe umejiletea
Sasa mimi najiletea shida na mimi niko kazi.
Jaribu kuongea tena uone.
shida.
Surely. Mimi nimepewa kazi. Sasa nisifanye. Sasa
Kijana, nimekuuliza swali moja. Ule unabeba ni kama mama yako.
Hapo ni ukweli.
Hali yake yenye yako, wewe mwenyewe umemshughulikia hata kumpeleka ama kumuuliza mbona hawa watu wanakutesa?
Nilikuwa namuongelesha lakini ongei.
Na wewe after kujua ongei na unaona ile hali yako, wewe huwezi shughulika kujua huyo mtu kuna kitu mbaya inaendelea.
Sasa afisa, unaweza jua aje? Utajua aje?
Wewe ni mtoto.
Ah, sio hivyo. Ni venye tu unaweza tu fikiria, ni kama venye tu mtu anatumanga hospitali nyingine, mimi ndio maana nikadhania ameenda kukomboa room ndio araukie.
Wewe ukipewa mtu na ujue hebu nyamaza. Wewe ukipatana na mtu hapa kwa njia, wacha kwanza mteja wako. Upatane na mtu pale akiwa kwa hali, wewe utashindwa na hali yake kama ni mbaya. Eh? Huwezi patana na mtu hivi kwa barabara uone huyu mtu ni mgonjwa umuulize utamsaidia aje?
Sasa nilienda kumuongelesha ongei. Anajiendea choo kwa gari sasa.
Na basi hiyo ni sign mzuri ya kukuambia huyo mtu hayuko sawa.
Sasa lakini huwezi
Na wewe mbona wewe mwenyewe unaacha huyo mtu akiwa hivyo kwa nini?
Hizi ni shida gani wewe?
Kama wewe hujui ile biashara mnafanya?
Sasa mimi nilikuwa dhania maybe anapelekwa hiyo place.
Lakini afande, tukisanitize simu yake tutajua biashara zote zenye.
Huyu anajua ile biashara wanafanyanga huyu.
Hakuna afande.
Siasemi, sisi tukisanitize simu yake tutajua kweli kama kuna kitu yenye anaficha bado.
Hakuna.
Unajua wewe ni mkora, lakini
Pia mimi naona hivyo.
Ah, si mkora.
wewe ni mkora,
Mimi si mkora afande.
Sanitize simu yake tutajua tu kweli.
wewe ni mkora lakini
Mimi si mkora. Mimi si
Nisaidie tu
unajificha kwa biashara
mkora.
simu mkubwa tafadhali.
za taxi.
Hakuna.
Unaona?
Sanitize tu simu.
Huyo ni mkora lakini anajificha kwa biashara za
Hakuna afande. Hakuna.
Acha tuseme huyu alikuwa after door. Sawa, ni innocent but tukisanitize simu yake
si hakuna, huyu jamaa si innocent.
Eh, si ndio?
afande.
Nimemuuliza swali moja.
Sina makosa.
Anajua anabeba ule mama kwa hali yenye yako. Ye mwenyewe ndiye ametuambia. Sisi hatujui juu tujaona ule mama kwa hali yenye yako. Ye mwenyewe ndiye anatuambia ule mama hali yenye yako. Anasema mpaka anajiendea choo kwa gari. Hawezi jua kama anaenda choo ama aendi. Then uniambie ati umepewa ule mama utoke na yeye hapa ati uende umpeleke mahali fulani, hata huyo mama ajui ni wapi. Wewe mwenyewe ndio unaenda kutafuta rooms, unampeleka huko, anakaa huko peke yake.
Kitu moja naona afande,
Eh? Sijui kama unaangalia hiyo nini peke yake. Wewe ukiwa wewe ni taxi driver, mtu mwenye yako genuine, nyamazisha hiyo mdomo yako.
Aliniambia yeye. Aliniambia nigoje.
Mtu mwenye yako genuine Elvis. Eh?
Mkubwa bado mimi nasema huyu jamaa labda anaweza kuwa ni ukweli vile unasema.
tulia. Ni ukweli.
Na vile pia mkubwa vile anasema anaweza kuwa innocent.
Yeah.
Simu, unaona simu haiwezi danganya.
Unajua huyu akishikwa hakuwa
Atupee simu.
Ni unaitisha.
aware. Unaona?
Shika.
Haizi kuwa alidelete.
Unajua hata mimi na appreciate mkubwa sana. Unajua mimi niliacha ati nini mnaenda kumwendea. Mimi naona ni ofisa anakuja na hata sijajua vile kulienda ukampata mkubwa.
Eh. Hakuwa aware kama atashikwa, haizi kuwa amedelete message.
Unaona huyu jamaa?
Mkubwa hata anaweza tuelezea venye ulimpata.
Huyu jamaa nakwambianga.
Unajua hata mimi nashangaa ni uko naye.
Unaona huyu jamaa?
Sasa. So unaweza peana pale kwanza iweko tukiongea.
Eh.
Niwekea 2 months.
2 months. Huyu jamaa
Yes sir.
ile siku tulitoka hapa usiku.
Ile siku ya live.
Yeah.
Pesa haikutosha mkubwa. Pole sana.
Tukatoka hapa nikasema
Hata saa hii ya kitanda haijatosha lakini mimi najua itakuja.
wacha nijitoe hapa.
Yes sir.
Hii kesi venye inaendelea, tukisema tutagojea tushughulike sisi wote.
Naona wanawasiliana.
Wanawasiliana?
Si ati ni hivyo.
Ni nini?
Fanya hivi.
Naona wakiwasiliana.
Lala huko.
Pole afisa.
Lala. Lala chini. Angalisha kichwa chini hivi. Hivi.
Unaambiana nini?
Angalia kichwa hivi.
Sijaongea afande.
Unaona? Eh?
Unamfanyia nini?
Sijaongea afande.
Kichwa hivyo. Kichwa nataka ikae hivyo.
Unamfanyia nini?
Wanawasiliana kuna venye
Nataka kichwa ikuwe hivyo.
Unamfanyia nini?
Afande, sijaongea.
Unasikia?
Ama unamwambia utamnyonga?
Na usiamke hapo kama sijasema.
Hmm?
Hapana, hapana.
Unamwambia utamnyonga?
Eh?
Hapana, hatujaongea.
Unasikia?
Eh.
Tujaongea.
Kichwa hapo chini. Kuna sura mbaya sana ukiniangalia mpaka nasikia aibu. Unaona?
Yes sir.
Hiyo siku hapa venye tulitoka hapa.
Ile siku ya live. Na kitanda bado hajapatikana.
Nikasema hiyo ina shida.
Mkubwa tukipata kitanda nitakwambia tumepata.
Mimi niko sawa.
Yes sir.
Nikaona hii kesi venye inaenda na hawa watu wataanza ku. Unaona huyu alikuwa ametext hawa watu. Unaona? Nikajua venye ametext hawa watu, tukiwapea time wataweza kuhepa
Wajifiche.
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 Ni kweli mkubwa.
So mimi nikachukua, nikakuwa kwa haraka nikaenda. Namba ya huyu jamani si ni mlinitumia.
Yenye ni forward.
Nikaitafuta. Sikulala hiyo siku.
Yes.
Nilitoka tu hapa, nikaingia kwa nyumba, nikachomoka. Hata singewaambia nyinyi. Ndio nilijua nikikwambia utaanza kuniambia mkubwa tuende tukatafute unga.
Sisi ni watu wa kamera.
Tuende tukatafute unga, nikajua hapana. Hapo unga.
Niko na tunashukuru sana.
Nikasema hapo unga hiyo siku acha mnisamehe hii patikani.
Tulale njaa.
Wacha mlale njaa.
Yes sir.
Nikafika huko. Huyu jamaa nikampigia simu.
Nikamwambia halo, unajua kuku inakula mahindi. Na huwezi shika kuku na chapo, unairushia
Naosha mahindi.
Mahindi.
mahindi. Akajua huyu jamaa ile kazi anafanya.
Kumbuka ni kulangi chapo.
Mimi sijui.
Asema kuku.
Sasa kuku utaipea chapo, utairushia chapo mzima itajua ni nini?
Oh.
Unairushia mahindi. Huyu jamaa si ni wa taxi. Nikampigia simu. Nikamwambia ni aje? Mimi ni mtu fulani. Kwanza nikatrack simu yake nikajua ile eneo yako.
Kamwambia kuna kiasala.
Una deal.
Kamwambia kuna kiasala.
Unaona? Nikajua ile eneo yako. Nikampigia simu. Nikamwambia ni aje kuja. Niko na ka deal, kuna kamzigo hapa nataka unaweza nipelekea mahali fulani. Na najua nimepewa namba yako na mtu fulani. Kwa hiyo contact ya huyu nilikuwa nimeangalia, unajua sasa nilifungua simu yake nikajua wale watu wanaongeanga nao sana huyu. Si kumwambia huyu.
Intelligence. Saluti sana.
Nikajua wale watu wanaongea nao. Nikamwambia kuna mtu fulani amenipea namba yako, ananiambia unambebeanga vitu. So kuna mzigo nataka nikupe, unaweza nihamisha nipeleke mahali fulani. Si ni Probox? Inaweza nibebea mattress, sina vitu mingi. Hizo vitanda naweza uza huko, unaweza nibebea tu vitu fulani hivi twa nyumba. Unipelekee mahali fulani. Akakubali, akakuja. Nikamwambia niko mahali fulani, kuja tupata. Akaniambia hata niko hizo eneo.
Hey, mkubwa napenda akili yenu.
Akajileta.
Pesa.
So hiyo ndio hivyo ndio nilimpata. Ama ulikuwa unataka kujua kitu kingine wewe?
Hey, mimi na salute. Mimi hiyo ni hekima.
Si hivyo ndio nilipata huyu jamaa.
Na hivyo ndivyo alijipata kwa mtego.
Hivyo ndio alijileta. Na ni mjinga hakukuja na gari.
Aliacha.
Jiache.
We?
Na hiyo.
Sasa mkubwa niulize, if I may ask. Unajua mimi hapa, mimi ni mpenzi mtazamaji. Saa hii kesi imefika wapi? Ama kwa maoni yenu, nyinyi mkubwa unaona aje? Sababu unajua kuna kitu mkubwa aliniambia, akaniambia yeye saa hii hapa yeye ni investigation officer na yeye ni private. Yeye anafanya kazi kivya.
Kivyake.
Akaniambia wewe ni arresting officer. Tungetaka pia tujue mahali kesi imefika, sababu unajua yule ni mpenzi wetu, yule Ibrahim mwenye unaona hapo. Hata tunaweza sema ni familia. Tunasikia vibaya ile wakati wenyewe mama yake hayuko. Tungetaka tujue mpaka progress imefika wapi. Unajua sasa hii watu pia tuko na familia kubwa, ndio maana nasikia mkubwa akisema tuweke.
Hata mimi silali siku hizi. Kama kutoka juzi by the way. Ile hata siku nilala mara ya mwisho hata siwezi kuambia ni lini.
Mimi hata kuna mtu alinipigia simu akaanza kuniambia ati niende kwa wachawi. Ati niende, ati askari hawezi saidia.
Uende ukaroge.
Ati niende kwa wachawi.
Nani? Nani huyo?
Watu tu, unajua ni idea ya watu.
Sasa wacha nikwambie kitu moja.
Wacha.
Yes.
Kuna kesi zingine mimi kwanza kwangu. Mimi kwanza ukinitajia mchawi, hiyo namba yako na iblock. Juu mimi naamini kuna Mungu. Mimi hata afadhali uniambie twende tukaombe.
Na daktari je, unajua wananiambia pia ati daktari.
Daktari anatibu, Mungu anaponya.
Mungu anaponya.
Unauliza daktari mgani?
Daktari ni wengi.
Unauliza daktari mgani?
Unajua waliniambia.
Juu mimi najua daktari ule wa hospitali, huyo anatibu na Mungu anaponya.
Anakutibu na Mungu naye anakuponya.
Ni kweli.
Unaona?
Kuna daktari mwingine?
Kama kuna daktari mwingine unajua.
Sawa. Sawa mkubwa, nimeelewa. Na nilikuwa nakwambia venye watu unajua ni vizuri pia.
Sasa daktari daktari tunaweza tafuta juu Mama Ibrahim tujue ako kwenye hali gani, tumpeleke hospitali. Atibiwe na daktari na yeye Mungu ampo.
Oh, daktari wakisema daktari wanamaanisha kuna wale daktari
Kuna
Kwa gani?
kama Jomba.
Hakuna daktari amezidi Mungu.
Eh?
Hakuna daktari amezidi Mungu.
kama ni daktari wa manyuki.
Sawa.
Kama ni daktari mgani mwingine?
Sawa mkubwa, sawa. Lakini uzuri tutapata progress ni gani kutoka saa hii, progress ni gani kupata Mama Ibrahim? Unajua tunataka kuona progress pia, watu wanaumia.
Tuko progress. Unajua for now Kenya niliwaambia commission, usikuje kuniuliza ati nimefikisha wapi na next step ni gani.
Yes sir. Progress. Nimekumbuka ukiniambia.
Unaona? So wewe kenye mtakuwa mnaona progress wewe mwenyewe utaiona, si lazima nikuambie.
Ukaniambia ni mama.
Unaona? Progress si lazima mimi mwenyewe nikuambie.
Ni kweli mkubwa.
Progress ni kama hii. Unaenda unapata jamaa kama huyu wa kwanza.
Mimi hata nimeshangaa venye umekuja na yeye.
Unaona? Huyu wa Probox, huyu wa kutransport, huyu transporter. Sasa tuko na transporter 1. Ndiye huyu.
Na mama yake niulize, sorry to ask so, unajua mkubwa ananiambianga nisiulize maswali mingi sana.
Ah, uko na right ya kuuliza.
Uliza.
Mama ya huyu ako wapi? Unajua
Hata sisi hapo sasa ndio nilikuwa nataka sana.
Yes, sir.
Hata sisi tunataka kujua mama yake ako wapi.
So mama ya huyu,
Na akifinywa vizuri atasema.
Mama ya huyu niliwaambia kitu moja. Mama ya huyu si mgonjwa.
Alisema kwa Kijambe. Si Kijambe ni
Ako Kijambe.
Nini? Wapi huko? Mama ya huyu si mgonjwa.
Iko sawa? Mkubwa anaweza sanitize.
Mimi
Niambiange hiyo story ya mama yake mkubwa before.
Mama ya
Pia.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV.